Akipiga hivi unazima anakunywa vikombe tu, anakunywa vikombe unasema
Oya, mwanangu movie kwanza zinapotosha. Yaani mwanangu nilichokiona kwenye movie nimefanya vile vile bado nazama kila niki we. Mbali mimi.
Maji yana mazoea.
Mama siwezi.
Maji hayazoeleki.
Baba, Kinyaga mimi tena. Unipeleke nitashia studio nyumbani kwa mganga kama kawaida yangu.
Sasa mwili unazama. Ungekuwa na mwili ungekuwaje?
Pale mashemeji zako wote walikuwa wanakatiza. Kumbe sakati mauti na nakuaga. Ah! Hapana.
Ah, jao kishezi eh.
Ndugu yangu nimekumbuka jambo moja. Juzi nitaka nikushirikishe lakini sasa nilikuwa nayo kwa busy na waiwai kwenye mambo yako. Bwana mimi nataka kuoa. Sitaki unishauri, nakupa taarifa. Na ukitia neno nakurudisha. Na shemeji yako Mswahili unaweza ukashangaa siku nakuja hapa watu wote wanajua sana sahani yako haina nyama.
Mbona
Kumbe
sema mwanangu hapo hapo big up. Ama kula vikacholi kacholi kama tupo hostel kila siku hapa. Gengo kuna mtoto anapita pita hapa nini vitamsilia mara kapika vichai maziwa sijui.
baba mwanangu ana mtoto mmoja wa daraja bovu. Yaani sio kama tumeendana sana, sema na mwili mkubwa kidogo. Si unajua ndugu yangu, ukitaka kulala usile mjusi.
Wewe naye bwana rafiki yangu wewe si ulikuwa na Muitaliano gani sijui kwa unamwacha Muitaliano kwa mtoto wa daraja bovu sijui.
Inabidi ule kaka yangu mimi na wazungu sina bahati nao.
Mzungu.
Yule kwanza alichokosea kaniacha kaongea Kiingereza kwa hadi leo sijui kosa langu nini.
Hata mimi mzungu hata aongee vipi rafiki yangu. Wewe unashinda kumlilia mzungu rafiki yangu kupiga magoti ti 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 ti.
Ah. Kinyaga. Kiingereza kinatia stress, kuna muda naongea na sweat na ama hata shida yote ya nini?
Ila fresh. Mimi nasema nipo kama wifi, utaka nitambulisha mimi naenda tu. Kwa sababu je, mimi nitakuchangia.
Mimi hata ndini na waswahili wenzangu.
Kwa sababu pia nataka nifanye nusura hiyo hiyo. Mimi pia nataka nioe.
Eh?
Yaani kanzu inatoka kwako na mia kwako.
Ule wanawake wana huruma ndugu yangu. Unamuona nani sasa? Huyu hali au?
Wewe gari bovu langu. Vipi?
Hali ya vipi?
Ali asijabu kaleta tamaa rafiki yangu. Leo mimi ndo nataka nianze. Kwa hiyo nilipoletea tamaa nikaangalia najichekecha vipi na dipoza vipi machungu yangu ndo nipo kwa pipi.
Do. Bwana ndugu yangu nimeshakupa taarifa.
Hamna.
Hiyo ndoa yako imekuja tu ghafla hapa baada ya kunisikia mimi. Cha msingi hapo jiandae. Mzee wangu, kama kuna mganga mzuri wa kufunga shughuli baba, tukutane pale, mimi nachukua goma. Shemeji yako mtu kweli, yani kama namuona mwenyewe kama una imani ndogo kabisa, ni nafsi yako kama ndogo zinapigwa.
Mjui vipi? Wanawake wanatamani kwa wanaume. Wakimwona anapopita. Unajua mama mkango. Nimepata.
Nakujua kwa promo.
Na nyinyi kwenye mapenzi kama nisindikiza.
Na ndio maana umeacha kachukuliwa ajabu kwa sababu wewe una maneno mengi, vitendo una ndugu yangu.
Ngoja tushindane. Na mimi haki ya Mungu harusi yangu nakufunika.
Kuoa sio kama usajili line mzee wangu. Kwamba unifunike nini?
Nakufunika harusi yangu baba. Wewe.
Kwani unapiga show pale?
Na wanawake zako itanyesha mvua sitawahi kuona.
Kweli?
Haki ya Mungu nakwambia. Mimi nakufunika harusi yangu.
Ah, mimi yani mimi na
Kamata bendi lete huku bendi sijui kamata sijui watoto gani wanaoimba bichi kule lete hapa.
yani ndoa yako itakuwa fupi kama wa Netflix.
Chukua zile boti zote pale wote. Sema nini? Wa. Ongeza basi.
Haya ndio mambo ambayo nataka kuwa kwa ajili ya mambo kama haya kusumbuana.
Ongeza wa ndugu yangu ile kama tembo kapewa nyanya.
Sawa, sio ibaki ajabu.
Weka chochote.
Nakubali.
Na TV wake hii mbwa.